Mafundisho. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Asante. Sijui unaendeleaje mtangazaji wangu mzuri.
Salama kabisa.
Pole sana na shughuli za kila siku.
Nashukuru, karibu sana.
Asante. Nirudi kwenye somo sasa, ambao anasema UCHAGUZI WAKO NI HATIMA YAKO. Tumejifunza uchaguzi unaotokana na Mungu, kumsikiza Mungu, na ndio watu wengi wanauliza maswali, sasa nifanyeje? Na kazia mkazo kwamba tumsikilize Mungu. Ukimsikiliza Mungu utafanya uchaguzi ulio sahihi. Lakini kuna uchaguzi unaotokana na shetani, na uchaguzi unaotokana na shetani wengi wameharibikiwa kwa sababu wameusikiliza uchaguzi wa shetani. Shetani huongea, shetani ni real, ni halisi, ni halisi, si kwamba ni jambo la uongo. Shetani ni halisi kabisa, naye shetani huwadanganya wengi, huwadanganya wanadamu, na kwa sababu hiyo unaweza kujikuta unaishi maisha yako yakawa na mwisho mbaya, kwa sababu umesikiliza uchaguzi unaopitia kushauriwa na shetani. Shetani huongea na shetani anaona, anajua kwamba atakudanganyia wapi, atakukamatia wapi. Kwa hiyo Adamu na Eva walimsikiliza shetani akawapoteza. Ndio matokeo ya vifo tulivyo navyo siku ya leo, ndio matokeo ya dhambi tulio nayo siku ya leo. Walimsikiliza shetani. Na nikafundisha pia uchaguzi unaotokana na kusikiliza watu wengine au wanadamu. Ndio maana Biblia katika Mithali nasema sura ya kwanza mstari wa 10, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wapo watu wabaya, wapo tu kwa ajili ya kushawishi watu, ushauri mbaya. Ndio unaweza kusikia mtu anakuambia mwanamke wafanye mpiga tu, ni ushauri mbaya. Watu wengi wameumiza wake zao kwa sababu ya kuambiwa na watu, na wengine wamefika mpaka mahali pa kufungwa kwa sababu ya kuambiwa na watu. Leo nimekuja na ujumbe huu na fundisho hili likusaidie kwamba usisikilize mashauri mabaya yanayoweza kukupeleka pabaya, kwa maana ukisikiliza shauri la watu wabaya yatasababisha uwe na matokeo mabaya. Lakini kafundisha pia uchaguzi unaotokana na misukumo, misukumo ile misukumo, mtu ana zile vitu vinavyoitwa emotions kwa Kiingereza, misukumo ya kibinadamu ambayo una zile feelings, hisia zinakupa misukumo, na misukumo inaweza kusababisha ukaishia pabaya. Sasa leo nataka ni kwa sababu nafundisha pia kwa ajili ya kusaidia vijana, na mshukuru Mungu vijana wengi wanasaidika sana sana sana. Nataka niongee jambo hili kwa ajili ya kuwasaidia vijana, hasa nitaongea na binti zangu ambao mioyo yao imejaa majeraha, na majeraha wameyasababisha wao bila aidha kwa kujua au kutokujua. Leo nitawasaidia ili wapate sababu ya kujua, wajue kile ambacho kitaweza kuwasaidia. Ukijua kweli, kweli itakuponya, itakusaidia. Kuna kitu ambacho nilipokuwa nakiongea mara ya kwanza na wengi huwa hawaelewi. Dhana inayoitwa, nitafundisha kuhusu boyfriend na girlfriend. Hakuna, narudia, hakuna kitu kibaya kinachoharibu vijana wengi, wasichana wengi wana majeraha makubwa ndani ya mioyo yao kwa sababu ya kuendekeza kitu kinachoitwa boyfriend. Na unajua msichana akipata mtu anaitwa boyfriend anajiachia, anafikiri kabisa kama vile amepata mume. Kijana wa kiume usifikiri hana akili. Na hizi opposite gender, jinsi zilizotofautiana au jinsia zilizotofautiana zina madhara makubwa sana kama sio dada na kaka waliozaliwa biological au waliozaliwa katika familia moja. Ni hatari sana, nikwambie hiki kinakwambia kitaalamu. Ukimweka kijana wa kiume na binti na kijana wa kike ambao hawajazaliwa tumbo moja au si watu ambao wanashabiana katika damu, wameingiliana damu, tuseme damu zao zina uhusiano wa karibu, mtoto wa shangazi wa mjomba. Hawa watu ukiwaweka pamoja, Wakaanza mazoea, matokeo hakika yatakuwa tu mabaya. Obvious, huo ndio ukweli. Wanaopinga watapinga, kwa sababu kati ya 100 unaweza kupata mmoja ambaye amepona. Kwa hiyo ana haki ya kupinga kwa sababu yeye alipona. Lakini uhalisia ni kwamba vijana wote wa kiume na vijana wa kike wenye kuendekeza sera ya boyfriend na girlfriend huwa wanafanya dhambi na huwa wanaishia pabaya. Nikupe taarifa hii ikusaidie, wanaishiaga pabaya. Mama, usije ukafurahi kwamba kijana binti yako ana rafiki yake wa kiume, anasema kwamba wanasaidiana, huwa anamsaidia, amekuwa kama kaka yake. Hujui tu, hujui. Mama, sikiliza, nakupa taarifa, hujui. Kila kijana wa kiume anapompata mtu anaitwa girlfriend, rafiki wa kike, kwa sababu ameumbwa kwa jinsi ya kiume na ana yale mawazo ya uwanaume, nikwambie zile hisia za kiume ziko ndani yake huwa zinampelekea pabaya. Na tunajifunza wanawake, akishamzoea mtu kisaikolojia na kibaiolojia, huwa hana nguvu zile za ushindani, zile nguvu za kusema hapana huwa zinaenda zinapungua kwa kadiri anavyomzoea mwanaume. Hiyo ndio asili ya mwanamke. Kwa kadiri mwanamke anavyomzoea mwanaume, anavyofanya mazoea. Na ndio maana mwanaume anapokuwa na ajenda yake ya siri, anapokuja kwa mwanamke haanzi siku hiyo hiyo, anatafuta kwanza kitu kinachoitwa mazoea, na yale mazoea yanamsaidia kupenya ndani ya moyo. Na moyo, Biblia inasema moyo ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha, ni nani aujuaye moyo? Sasa wanawake wengi katika dunia hii wamejikuta wakitekwa na kuanguka kwenye tanzi na mtego huo, mpaka baadaye wanajiuliza kwa nini nimefanya hivi? Ni kwa sababu hawakujua yale mazoea walioanza, zile lifti ulizoanza kupewa dada, na vile vizawadi ulivyoanza kupewa, vocha mara vocha, bando mara bando, ikahama inaenda inasogea sogea, mara chips, mara twende mahali, mara tukanywe soda. Zile zilikuwa ni chambo, na kile chambo kinawatega wanawake asilimia kubwa duniani, wamejikuta wakiangukia kwenye mtego huo. Sasa mimi niko hapa, Mungu amenituma ili nikusaidie binti yangu, ili upone, usije ukatumbukia kwenye mtego na tanzi ambayo shetani ameiweka mbele yako, mtego ambao shetani ameutega. Maisha ya wasichana wengi yameharibiwa kwa sababu ya hii mitego ya kishetani ya kitu kinachoitwa boyfriend. Na boyfriend huonekana ni mtu mzuri sana, kwa sababu ni kama mtu ambaye amekuja katika maisha yako kuja kukusaidia. Maisha yako hayakuumbwa yasaidiwe na boyfriend. Maisha yako yameumbwa yasaidiwe na Mungu. Maisha yako yameumbwa yasaidiwe na wazazi, na baadaye yaje yasaidiwe na mume atakaye kuoa. Maisha yako yameumbwa ili yasaidiwe na mke utakaye muoa. Kwa hiyo huo udanganyifu wa boyfriend na girlfriend ni udanganyifu ambao shetani ameweka mtego wake kabisa, kwa sababu maisha ya ujana yakiharibika, na yanaharibika zaidi katika maamuzi hayo ya kujitumbukiza kwa boyfriend au girlfriend. Na ningekuwa nimekuja na vijana, lakini wapo hapo watangazaji, ningewauliza kama wangeniambia ukweli, lakini hawezi kusema kwa sababu sikuandaa nao kipindi pamoja, ni kipindi changu na naongea moja kwa moja. Lakini kama ukiwauliza swali, wamewahi ku experience, wamewahi kujaribisha kwamba kuwa na magirlfriend alafu wakawa salama mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne, haitakaa itokee. Nikafundisha kama kijana hatafanya dhambi ya direct, dhambi ya moja kwa moja, atafanya dhambi indirect. Dhambi ni dhambi tu, either uifanye direct au indirect, uifanye moja kwa moja au kwa kupitia mlango wa nyuma mbali, bado inaitwa ni dhambi. Sasa Boyfriend na girlfriend ni watu ambao wanaoharibu dunia ya leo. Sasa nataka hivi, nasikia vijana wote hapo mlipo mmenuna, wasichana mnanuna. Unasema yule mzee naye bana, hivi kwa nini anakosa vitu vya kufundisha? Ndio nakufundisha ili upone, kwa sababu ukichagua kuwa na boyfriend umechagua uchaguzi mbaya. Na nikuambie, ndoa zote zilizoanza, asilimia kubwa ya ndoa zinazoanza kwa mtindo huo wa kujuana kabla ya wakati zimekuwa na matokeo mabaya sana, kwa sababu kitu chochote kikifanyika nje ya mfumo wa ambao Mungu ameuweka, matokeo yake hayawezi kuwa mazuri. Labda mpate neema ambayo ndio ninayoifundisha pia, kutokea neema fulani Mungu akawaponya hapo katikati, mkarudi kwenye reli. Lakini kuambie, mwanzo ukiwa mbaya, matokeo ya mwisho huwa ni mabaya, na kwa sababu mwanzo ndio uchaguzi wako. Leo nataka niwaambie vijana wangu, kama kuna kitu cha kuepuka leo, kama unaweza, nikimaliza kufundisha kipindi hiki, umwandikie huyo kijana wa kiume kwamba tangia leo, baada ya kusikia mafundisho, nimeamua sitaki uhusiano wa boyfriend au wa kuwa girlfriend wako. Nataka nirudi kwenye uhalali wa maisha. Uhalali wa maisha ni huu: unaishi bila boyfriend, alafu unakuja kuchumbiwa, alafu unaolewa. Hicho ndicho Mungu alichokikusudia kwako. Nje ya hapo ni uchaguzi mbaya. Na wengi mmekuwa mkinipigia simu hapa, niye ni mashahidi wanaosikiliza vipindi hivi, kwamba wewe mchumba wangu ni hivi na hivi, lakini ukimuuliza kwamba mlishakuwa mmeanza, tulikuwa tumeshaanza kuishi naye hivi na hivi, amejiondokea ni mwaka sasa, hivi na hivi, tena hanitaki, hivi na hivi, wengine mmezalishwa tena hanitaki. Hizo ndio zitakuwa story, kwa sababu hayo ndio maumivu mtakayokuwa nayo baada ya kufanya uchaguzi mbaya. Hebu nisaidie kusema hapana, sitaki kuchagua, hata kama ulikuwa umechagua. Kuna mmoja mwenzenu anaitwa kijana mwana mpotevu, alikuwa amechagua vibaya, lakini baadaye alijirekebisha, akasema hii njia ninayoiendea sio, nimepotoka. Akapata neema ya kurudi upya kwa baba yake, na aliamua. Nataka nikwambie, ukiamua inawezekana, na hakuna namna kwamba utakuwa na matokeo mazuri huko mbeleni kama unaendelea katika uamuzi mbaya na uchaguzi mbaya uliouchagua. Ukishakosea njia, huwezi kufika kule ulikokusudia. Ukikosea njia, umekosea. Dawa ni kurudi ili uanze upya, ulengeshe kwenye njia uliyoikusudia. Kama ulikuwa unaenda Dar es Salaam, ukajikuta umepata basi la kwenda Kigoma, shuka Singida, shuka Manyoni, shuka tu uchukue basi urudi upya, uje uanze safari ya kwenda Dar es Salaam. Nataka niongee na wewe unayenisikiliza. Tunasema vijana, lakini wengine ni watu wazima. Mmejikuta mna ndoa mbaya kwa sababu mlifanya uchaguzi mbaya. Hujapoteza sana. Sasa utaniambia kwamba nishuke? Sio kushuka kwa kuachana, ni kushuka kwa kumrudia Mungu. Sasa kwamba hilo basi mliloliingia, mnaenda mnagombana kila siku, hamna amani, shukeni kwa hilo basi, hiyo njia mliyoichagua sio sahihi. Mshuke, mrudie Mungu, mwambie Mungu tumekosea, na Mungu anaweza kuwatengeneza akawaweka kwenye reli, hii safari ikaanza upya na mkafika kwenye hatima nzuri. Hata kama itakuwa ya kuchelewa chelewa au itakuwa hatima iliyoliwaliwa, lakini at least nafuu, mtakuwa mmefika kwenye hatima nzuri. Uchaguzi wako ndio hatima yako. Na kama kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye kama kijana ni kutulia na kumwomba Mungu. Na kama hujui kuomba Mungu, nenda kwa watumishi wa Mungu, waambie nisaidie maombi, mimi sijajua kuomba vizuri, natamani niwe na hatima nzuri, na siwezi kupata hatima nzuri kama anavyofundisha mwalimu mpaka niwe nimefanya uchaguzi ulio sahihi. Nisaidie. Watakuombea, na baada ya kukuombea Mungu atakusaidia kujua njia iliyo sahihi ili uendee hatima yako nzuri. Mwisho ukiwa mbaya, basi umeharibikiwa. Ndiyo maana Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Heri mwisho wa jambo. Kila mtu angetamani amalize vizuri. Hakuna anayetamani kwenda kuishia pabaya.
Kuna watu walianza shule chekechea walikuwa wanapata 0, darasa la kwanza wanapata ma 0 0, lakini walipomaliza darasa la saba wakamaliza wakafaulu. Walipoenda form 4 wakaenda wanapanda viwango. Walipomaliza A level wamepanda, wamepasua kabisa, mpaka wanapomaliza degree ya kwanza wanamaliza na upper class, kwa sababu mwisho ukawa mzuri. Nataka nikutie moyo, pamoja kwamba umeenenda katika mambo mabaya, ukaenda katika njia zisizo sahihi kwa sababu ya uchaguzi mbaya ulioufanya, Mungu bado ana rehema na neema, ana huruma. Ukigeuka na kumwambia Mungu nisaidie, Mungu anaweza kukusaidia. Wapo waliokuwa na njia mbaya kama wakina Paulo, njia chafu, lakini walipokutana na Yesu akageuka, akamwambia, nani wewe Bwana? Na Yesu akasema ni mimi hapo unayeniudhi. Paulo akageuka. Angeendelea kushupaza shingo lake, lakini aligeuka akamwambia Yesu, nimerudi, nisaidie. Akageuka kwa Yesu, akamaliza vizuri mwendo wake. Hatima yake ikawa nzuri kuliko hatima ya Yuda Iskariote. Leo nataka nikutie moyo ninapokwenda kumaliza maliza kwamba kijana, fanya uamuzi ulio sahihi. Na moja uamuzi ulio sahihi ni kuacha boyfriend na girlfriend ulio nao. Leo fanya maamuzi, kataa hiyo hali, itakutesa. Unapoendelea na maisha yako utashangaa umemaliza maboyfriend hata 6 7 na huna matokeo mazuri, kwa maana kila mmoja anaumiza moyo wako. Kila mmoja anaumiza moyo wako. Wamekuacha na kukuacha na kukuacha. Wamekuumiza na kukuumiza na kukuumiza. Umechezewa na kuchezewa na kuchezewa. Sasa nataka ugeuke, na Roho Mtakatifu anataka ugeuke. Ndio maana jioni ya leo naongea kwa upole sana kwamba geuza ili maisha yako yawe mazuri, na hata wazazi wako watafurahi. Wengi mmeharibikiwa mpaka mmeanza kunywa madawa ya kulevya, mmejidunga masindano kwa sababu ya kuchagua vibaya, kwa sababu ya kuchagua marafiki wabaya. Nafuu usiwe na rafiki kuliko kuwa na marafiki wabaya. Marafiki ni hatari sana, kwa sababu marafiki wanaweza kuumeza moyo wako ukajikuta unafanya mambo ambayo hukukusudia. Baba yako na mama yako walikuzaa ukiwa kijana mzuri, lakini kwa sababu umeambatana na watu wasio sahihi, wamekuharibu moyo wako, wameharibu maisha yako. Leo nakuja kwako tena nikiongea na moyo wako unayenisikiliza, fanya uchaguzi ulio sahihi. Lutu alifanya uchaguzi mbaya. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo, Lutu alifanya uchaguzi ulio mbaya, uchaguzi ulioongozwa na kuona kwa macho, ukampelekea kufika kwenye hatima mbaya. Unasoma tu Mwanzo ile sura ya 14, na hasa ukianza sura ile ya 8 pia inaanza kuongea habari za uchaguzi. Lakini ukisoma sura ile ya 8 mstari wa 22, 21, tunaona pia kuna watu waliofanya mauchaguzi mabaya. Sasa mimi nataka nikutie moyo, usifanye kama Lutu alivyofanya. Lutu alichagua vibaya na akaishia pabaya. Ukisoma Mwanzo sura ya 13, sura ile ya 13 mstari ule wa 8, tunaona jinsi uchaguzi ule ulivyokuwa mbaya. Lutu anafanya uchaguzi, ameona mambo yanayompendeza, akasema kule Soari ni kuzuri, kuna majani mazuri mabichi, na yeye ana mifugo, akasema huko ndio pa kuendea. Lakini kumbe hakujua huko anakoendea kuna kitu kinaitwa Sodoma na Gomora. Kidogo kidogo akasogea, akajikuta ameingia kwenye mji wa Sodoma na Gomora. Aliona kwa macho. Nataka niweke mkazo mkubwa sana mahali hapa kwamba si kila tunachokiona kwa macho kitakachotufikisha kwenye hatima nzuri. Mambo mengi yanayopendeza macho yanakuwa sio dhahabu, yanakuwa ni feki. Waswahili wanasema si kila king'aacho ni dhahabu. Kuna vinavyong'aa ambavyo si dhahabu. Kwa hiyo nataka nikusaidie usiku wa leo unayenisikiliza, Mungu akusaidie kuijua kweli hii inayokufundisha kwamba utakachochagua kitakupelekea kwenye hatima yako. Unachokichagua kinakupeleka kwenye mwisho wako.
aidha mzuri au mwisho mbaya. Uchaguzi ni leo, wala si wakati mwingine wote. Usisubiri uanze safari, umeshakuwa katikati ya njia ndio uanze sasa kuchagua. Kuchagua ni leo, na hata kama ukishaanza safari, huo ndio uchaguzi, umeshachagua tayari. Kwa hiyo kabla ya kupiga hatua, na kama ulikuwa umeshapiga hatua, unayo nafasi bado, unayo nafasi. Hebu sikiliza, umeanza kugombana kwenye uchumba, kwenye uchumba tu mna vurugu, bado unataka uendelee, hautakuwa na ndoa nzuri. Kama kwenye uchumba kila siku mara vinavunjika, vinaibuka, kijana anakuja anasema oh, basi nisamee, nilikuwa na hasira. Mnagombana, mnagombana, vinakufa tena kidogo, unakaa, unakaa, kijana huyo msichana huyo anarudi, naomba unisamee, unajua walikuwa wamenigombeza nyumbani. Sasa hiyo ni dalili tosha ya kukuambia unachotaka kukichagua sicho. Wengine wanasema oh, unajua katika uchumba kuna milima nini na nini na mabonde. No, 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 no. Mapema hiyo ni ishara ya kukuambia mwanangu, unataka kuliwa. Inakwambia mwanangu, weka maji kwenye kichwa, unakwenda kunyolewa. Sasa kabla hujaenda huko, Mungu anakupa hizo dalili za kujua hapa nakoelekea huyu siye. Unaona mchumba anakugombeza, utafikiri ameshakuoa. Hataki uende hata kwa shangazi yako, hataki hata umemisi simu yake. Unapokuja kuipokea anaanza kukutukana na kugomba kabisa. Kwa nini napiga piga simu halafu upokee? Wewe ulikuwa kumbe ulikuwa unaongea na baba yako, ulikuwa unaongea na mama yako, mama yako alikuwa amekutuma afanya kazi fulani, yeye anataka uwe na simu masaa yote, anakugombeza. Unafikiri dada, sikiliza nakwambia, we dada, we binti, huyo siye. Utafika mahali utakumbuka haya maneno ninayokuambia usiku wa leo. Kabla hujajuta, unayo nafasi ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Fanya uchaguzi ulio sahihi kabla. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12, kabla haijaja siku hiyo mbaya, anasema mkumbuke muumba wako. Maana yake fanya uchaguzi leo ulio sahihi wa kumkaribia Mungu, wa kutembea na Mungu, wa kumjua huyu Mungu kweli kweli. Kwa maana siku mbaya inakuja utakapoanza kuomboleza kwamba ndoa. Kuna watu wameoana miezi mitatu haikuisha kwa sababu ya kuchagua vibaya. Naomba leo ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Usifanye maamuzi kupitia hisia zako, usifanye maamuzi kupitia macho yako kinachokiona. Usifanye maamuzi kupitia mazingira. Usifanye maamuzi kupitia watu wengine wanavyokuambia. Fanya maamuzi kwa kuongozwa na Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu akufundishe nini cha kufanya, nini cha kuchagua, ili uenende katika njia iliyo sahihi. Katika Yeremia sura ile ya 42, napoenda kumaliza, Yeremia sura ya 42 inasema maneno ya ajabu sana. Yeremia 42, kama upo karibu na Biblia yako tusome wote kwa pamoja. Yeremia sura ile ya 42, nitasoma mstari wa kwanza na wa pili. Yeremia 42 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema maneno haya mazuri ya ajabu sana. Inasema, ndipo maakida wote wa majeshi na Yona mwana wa Keremi na Yezania mwana wa Hoshaya na watu wote tangu wadogo hata wakubwa wakakaribia. Wakafanya nini? Wakakaribia. Wakamwambia nani sasa? Wakamwambia Yeremia nabii, twakusanya watu hawa wote waliosalia, maana tumesalia wachache tu katika watu wengi, kama macho yako yatuonavyo. Mstari wa 3, ili kwamba Bwana Mungu wako atuonyeshe njia ambayo yatupasa tuiende, na jambo litupasalo tulitende. Kwamba Mungu atuchagulie kwamba twende kwenye njia ipi, na kwamba Mungu huyo huyo wanamwambia Yeremia nabii atuambie tutende nini. Kwa hiyo nataka nikuambie, huu ndio uamuzi ulio sahihi.
Huu ndio uamuzi wa ajabu. Huu ndio uchaguzi mzuri wa kumwambia Mungu akuonyeshe njia inayopasa kuiendea na jambo unalopasa kutenda. Kwa kufanya hivyo, hatima yako itakuwa ya ajabu sana, ya kushangilia, kwa maana Mungu ndiye aliyekuonyesha njia na Mungu ndiye aliyekufundisha nini cha kufanya. Mungu akubariki sana, neno litaendelea.
Veronica wa Kikuyu aliweza kuuliza swali hapo mwanzo, lakini anasema asante sana kwa majibu mazuri mchungaji.
Haya, asante Veronica.
Anasema Bwana Yesu asifiwe mtumishi, hongera kwa mafundisho mazuri. Unaweza kusema nini kuhusu baba aliyeondoka nyumbani akatelekeza mke na watoto bila kuwahudumia kwa chochote? Anadai anamkomoa mke wake.
Uchaguzi ni mbaya uliokuwa umetokea hapo, kwa sababu mtu aliyeoa kwa uchaguzi wa kimungu hawezi kumkomoa mke wake. Ina maana kuna kitu kibaya kitokea. Na hata hivyo, ngoja niseme tu kwamba kama walioana katika uchaguzi wa kimungu, alafu amefika mahali amekengeuka, anahitaji kuombewa na anahitaji asaidiwe, apate watu wazuri. Tafuteni watu wazuri, wachungaji wapo, waende waongee na huyo baba. Hakuna mtu anaweza kukomoa familia yake. Ukiona mtu anakomoa familia yake, ameingiwa na roho ya shetani. Na mjue kwamba kama mtu ukikaa katika ndoa au ukikaa na familia yako, unatakiwa ukae na Mungu sana. Kuna wachawi huku duniani ambao wanaweza kusababisha mtu akili ziharibikiwe kwa sababu wanatumiwa na shetani. Usifikiri ukiwa katika familia na familia yako imekaa vizuri, watu wote wanafurahi. Shetani naye hupenda kuja kuharibu. Kwa hiyo ni kuambie wewe uliuliza hilo swali, muombe baba yenu na mwatafute watumishi wa Mungu wakutane naye, wamsaidie, wamtoe kwenye mtego huo au kamba hizo na minyororo hiyo ya kishetani. Asante.
Sawa, hapa anasema kwa nini wanaume wengi wa siku hizi wanapenda kuhonga pesa zaidi?
Ungetamani waonge nini? Wanaume wengi wa siku hizi wanapenda kuonga pesa zaidi. Kwa nini unafikiri wangeonga nini? Si wana kitu wanachokitafuta na wanaona watu wanashawishika na hela. Wanajua wanawake wengi wanashawishika na hela. Ndio maana unakuta wanawake wanasema kwamba mimi napenda mtu mwenye hela. Sasa wameshajua, kwa sababu wanaume wanacheza sana na akili za wanawake. Aishajua wanawake wanapenda hela, kwa hiyo anakupa hela kwa sababu hitaji la mwanamke siku hizi ni hela. Kwa hiyo anakupa hela ili akupate kwa urahisi. Kwa hiyo hawana kingine cha kuonga zaidi ya hela. Asante.
Ndio nasema nashukuru mchungaji kwa mafundisho mazuri. Nilipopata mchumba nikaamua niishi naye kabla ya ndoa, kwa maana alikuwa hana msaada kwa mtu yoyote na ndugu zake wote walimkataa, kwani alikuwa ni mtoto yatima. Tukawa na ugomvi kila siku, nikamweleza hanielewi hayo mambo ya kiroho. Niliyogundua tatizo, niliamua kutubu kwa Mungu, nikumwambia kuanzia sasa ukae mbali nami hadi tufunge ndoa. Ni mimi Jackson nikiwa Ntiuka.
Na wewe umejitahidi, una akili na umepata hiyo neema ya Mungu. Wengine wengi hawapataki hizo akili, lakini kwa sasa umefanya uchaguzi ulio sahihi. Ulikuwa unaishi naye, ilikuwa ni nje ya mpango wa Mungu, na kwa sababu hiyo kubali kusubiri mpaka wakati wa kufunga ndoa kanisani. Naamini mchungaji wako alishakushauri.
Sawa, huyu mwingine anasema mchungaji, umetushauri kwa upande wa jinsi wa kumjua mwanaume wa kweli. Anasema je, unawezaje kumjua pia mwanamke wa kweli?
Okay. Ni hatua hizo hizo. Hatua hizo hizo. Hatua, lakini kwa sababu wanawake wengi hawatongozi, lakini wana mambo wanayoyafanya ambayo ya kukutaka ya ushawishi, mara au unataka nije kwako hivi na hivi, vitu vya jinsi hiyo. Mwanamke sahihi hawezi kutaka aje kwa mchumba wake wa kiume. Hawezi. Hawezi kwa sababu anaogopa. Ni mtu ambaye anayejilinda, ni mtu ambaye hata kama amewahi kudanganyika akajikuta amefanya hayo, alishafanya vibaya, anajilinda sana ili asije akafanya vibaya tena. Kwa hiyo hatua ni hizo hizo, kumuomba Mungu na kujiunganisha na Mungu, na wewe unakuwa mtu sahihi. Lakini pia ukimwona mwanamke anayeombaomba sana pesa au vizawadi, unitumie hiki, au nitumie kivocha basi hivi na hivi, huyo ni hatari. Kwa sababu mwanamke ambaye ni sahihi hana muda wa kuombaomba kabla ya kufunga ndoa, kwa sababu anaogopa kujirahisisha hivyo, haombi ombi. Wewe ukiona tu mwanamke kila saa, basi unitoe out, mara si uniletee kakuku hivi na hivi na hivi na hivi, oh hivi na hivi, na sherehe ya birthday yangu, oh nitumie basi hela ya soda. Huyo sie. Huyo si. Nakwambia ukweli, huyo sie. Najua wanachukia ninapofundisha hivi, wanataka huyu mzee anatuharibia. Sikuharibii, ndio nakuponya.
Sawa, anasema mimi kuna mtu anataka kunichumbia lakini moyo wangu hauna furaha naye, nifanye nini?
Kama moyo hauna furaha, na ndio mahali penye maamuzi, na anataka kukuchumbia, moyo hauna furaha, kwa nini unaendelea? Sikiliza, usiendelee kuongea naye, jambo la kwanza, ukate mawasiliano. Kama ni mpango wa Mungu, utashangaa itakavyokuja baadaye. Inatokeaga kabisa. Wakati mwingine unaweza kukuta kwamba hujawa na amani hiyo, hujapenda, hujataka, lakini kama Mungu amekukusudia kwamba huyo ndiye, utashangaa siku zijazo. Usilazimishe, ukijilazimisha utakwenda kujikuta umeenda pabaya. Lakini kwa sababu kuoa na kuolewa ni makubaliano yaliyojengwa kutokana na sauti ya Mungu, yaliyojengwa kutokana na mpango wa Mungu. Kwa hiyo kama yapo nje, usilazimishe. Na lazima moyo uwe na amani ya kweli, ndio ukubali huyo kijana kuoe na ukubali kumuoa huyo msichana. Lazima kuwe na amani.
Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, naitwa Elisha, nipo Hazina. Naomba msaada wa maombi. Nasumbuliwa na roho ya tamaa, natamani sana wanawake na bado sijaoa, najitahidi kuacha, nashindwa.
Unaweza. Na haya mambo yanahitaji maamuzi, sio tu maombi. Ingawa kama maombi yana nguvu sana, lakini pia ni kuamua kwamba kwa sababu unajua unafanya dhambi, kataa roho ya dhambi, na ili uweze jiweke wazi kwa mchungaji wako. Kama ni mchungaji, naamini ni mchungaji mzuri. Kuna watumishi wengine mtu akija kumwambia mambo yake anaya expose, anayaweka wazi. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa. Tafuta mtu ambaye, mchungaji ambaye anaweza kukaa na siri ya hilo jambo, kamwambie, akuombee na au anakushauri. Pia epuka, kuna vitu vingi vinavyosababisha ujiingize kwenye mambo haya. Moja, usiwe mpenzi wa simu yako na kusomasoma vitaarifa vya wasichana vya nini vya wamefanya hivi. Ukiona YouTube msichana wewe jifunze kujifunga ama kufunga kwa kukataa kuwa na simu kila wakati. Pokea simu tu, sikiliza mtu amesema nini, basi anaongea nini, lakini kuangalia angalia vitu kwenye simu ni moja ya njia zinazopeleka watu uone vitu mbalimbali, hasa kama ushaingia kwenye roho hiyo ya kuwa na tamaa tamaa. Usiwaangalie angalie wasichana kwenye simu na nini na mambo mbalimbali yanayohusu wasichana. Pia jifunze kutembea na rafiki mwingine mzuri, kampani yako awe mwanaume mwingine mzuri. Kwa hiyo ukikuta sehemu kuna wasichana usiwaongeleshe sana, kidogo kidogo hiyo hali itaanza kupungua na utashangaa umekuwa salama muda si mrefu.
Mchungaji, kila nikiwa kwenye maombi nasikia kumtumikia Mungu na naomba, naambiwa niachane na watu wangu wa mwanzo, nashindwa kuelewa naachana nao kivipi? Naomba unisaidie. Japokuwa hajatuambia ni nani kutokea wapi.
Sawa, na sisi siwezi kujua watu wa mwanzo mlikuwa na mazingira gani na watu wa mwanzo. Kama unataka kusema watu wa mwanzo ambao mlikuwa mna mahusiano ya kimwili, na mimi nasema uachane nao mara moja. Huwezi kumtumikia Mungu wakati umejifunga na vitu vingine huko kwenye dhambi. Achana nao. Aidha, kama ni aina nyingine ya kuachana na watu wako wa mwanzo, hii inakuhusu wewe na Mungu, kwa sababu mimi hatuwezi kuwa manabii wa kujua nini ulichokikusudia kukisema. Lakini kama Mungu anakuambia achana na watu wa mwanzo, hakuna namna, ni kuachana nao. Kama ni urafiki, mahusiano ya mwanzo, au lazima ujikate kwenye mambo yoyote mabaya yaliyokuwa yamekushika huko nyuma, au mahusiano yasiyoanza katika ambayo yameanza ni nje ya mpango na kusudi la Mungu, lazima uyakate. Asante.
Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mariam kutokea Dodoma. Mimi na mchumba wangu amenitelekeza na mtoto toka mwaka jana hadi leo hajapatikana, na kuna mtu anataka kunioa, nifanyeje?
Kwanza, huyo wa kwanza sio mchumba. Mchumba huwa hazai na mchumba huwa hakuna. Wasichana sikilizeni, mabinti zangu. Mchumba huwa hazai na mtu. Hakuna mila ya namna hiyo, hakuna Biblia ya namna hiyo, wala hakuna kitabu kinachosema kwamba mchumba tena anazaa na mtu. Anayezaa na mtu ni mume. Kwa hiyo unapozaa na huyo mchumba ni uzinzi. Kwa hiyo ulishakosea na amekutelekeza. Sasa kwanza haikuwa ndoa. Nikwambie, ingawa kwamba sheria ya nchi inasema ukiishi huyo umezaa naye anaweza kuwa wa kwako kaamua, lakini kama alishakutelekeza na unaona ulishakosea njia, kama kuna mtu anakuja kukuoa naye usianze naye. Ukianza naye tena naye atakutelekeza.
Hakikisha kwamba uchumba umeenda vizuri, umeenda kwenye nyumba ya ibada, hasa kanisani, mkafunga ndoa, alafu baadaye muendelee na utapata mume atakaye kufaa baadaye. Asante.
Shalom, naitwa Mary na mtoto lakini mwanaume niliyezaa naye anapenda mwanamke mwingine, anataka kumuoa ila ananidanganya atanioa mimi, nifanye nini?
Achana naye mapema, ameshakuacha. Sina majibu zaidi ya hilo. Sikiliza, tatizo ni hili, kama mnasikiliza mafundisho yangu, ukishakosea mwanzoni, kwa sababu ulishakosea tayari, hapa sasa mnabaki mnatapatapa, lakini ulishakosea. Sasa ukishakosea usiendelee kukosea. Biblia inasema, je, nizidi kutenda dhambi ili neema izidi kuongezeka? Anasema no, la hasha. Usiendelee. Kama ulishakosea, inabidi sasa Mary utulie, utafakari na urudi kwa Mungu, muombe Mungu mpaka kuonyeshe mtu aliye na ukiwa sahihi. Usianze tena kuona kwa haraka haraka. Kama anataka kuoa, ina maana hakupendi, alikuwa anachokitafuta alishakipata. Na wanaume ndivyo walivyo, ndivyo naowaambia, mtabaki na maumivu mengi sana mkifanya uchaguzi usiokuwa sahihi. Kwa hiyo jitahidi mwanangu, tulia kwa Mungu, Mungu atakusaidia. Asante.
Anasema anaitwa Victor. Bwana Yesu asifiwe mchungaji, mimi kuna msichana nampenda sana, fanya anachokipenda naye anaonekana ananipenda, naogopa isijetokea akaniacha kabla ya kuanzisha uchumba. Je, nifanye nini?
Si uende kwao. Kama wewe umeokoka, si ufuate taratibu za kanisa, Victor. Ukifuata taratibu za kanisa, na kwa sababu msichana anakupenda, ina maana kwamba amekuruhusu muoane, lakini msifanye dhambi. Kwa sababu wengine wanahisi kama intimacy ndiyo upendo. No, upendo ni kitu kingine kabisa. Upendo ni kupenda bila kumfanyia mtu madhara hayo. Kwa sababu ukiwa ni kijana hujaoa na binti hajaolewa, mkaanza kukutana kimwili, sio upendo. Hiyo ni kwanza ni uharibifu, inaitwa ni uharibifu. Upendo ni kumwacha huyo binti bila kumgusa mpaka siku mtakapooana. Huo ndio upendo, kwamba ulikuwa unampenda huyo msichana. Kwa sababu unapoenda kukutana na msichana kabla ya yeye nyie kufunga ndoa, unamharibu kisaikolojia. Na mbaya zaidi, ukimkuta alishagusa mwanaume mwingine, hutakaa umwamini katika maisha yako yote, hutakaa umwamini. Kwa hiyo subiri aje hivi, hata kama alishaguswa na mwanaume mwingine, akija kwako, kwa sababu utajua tu, hutamjua na wala usimuulize ulize. Wewe subiri tu aje basi. Alishakosea huko, usimletee madonda. Inawezekana alipata majeraha ya moyoni kwa sababu ya huyu mwanaume aliyepita naye, na anataka faraja kwako. Sasa usiweze kumuuliza mbona ulikuwa hivi, mbona hivi. Wewe usimuulize hayo yote, mradi kama unajua kama umemuomba Mungu na amekupa huyo, unakaa naye na uishi naye kwa amani yote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Kathel, anasema mtumishi wa Mungu, naomba uombee uchumba wetu tuweze kufunga ndoa.
Anaitwa nani?
Kathel, ndio.
Katheli. Sasa Katheli ama ni Katheli nao Katheli ni kwamba tutaombea kwa dakika chache zilizobaki, naombea mahitaji mbalimbali, lakini naombea nchi na naombea wanaofunga ndoa wafunge vizuri. Kitu kikubwa tu, mkae katika maisha, mkae mkitunza utakatifu wenu, mtafunga ndoa vizuri. Asante.
Sawa, hapa anasema anaitwa Andrea Alex Mamoto kutokea Hombolo Makulu, Dodoma. Barikiwe, anasema ubarikiwe na Bwana Yesu kwa mafundisho mazuri.
Asante. Nafikiri muda wangu umeisha. Labda kama kuna message moja mbili zinatosha sana.
Sawa, anasema Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Happy, anasema nimeolewa lakini mume wangu muda mwingine halali nyumbani. Ukimuuliza anasema alikuwa na kazi, ukimuomba hela anasema hana.
Happy. Sikiliza, kama hana hela basi, lakini inawezekana tena njia zingine zimeshaanza. Na kitu kikubwa muombe Mungu, kwa sababu hapo ndoa inaelekea pabaya. Kama halali nyumbani hapo anakudanganya, hapo ni inaelekea pabaya. Kitu kikubwa ni kumuomba Mungu na kumuombea na kumshauri na kumwambia mume wangu tulia. Mwisho.
Huyo wa mwisho anasema Bwana Yesu asifiwe, mimi ni muongo sana na hii hali naichukia sana, nifanye nini ili niache uongo?
Acha kusema uongo. Na utaachaje kusema uongo? Ishi maisha matakatifu, okoka vizuri. Ukiokoka vizuri uongo unaondoka. Walikuwepo waongo wengi mpaka wanadanganya, wanajidanganya wenyewe. Sasa kuokoka ndio dawa ya kuacha uongo kabisa. Na unajua ukiokoka nani anataka kusaidia kuacha uongo? Ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba na huyo Roho Mtakatifu atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Roho Mtakatifu hasemagi uongo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako, uongo unaondoka, kwa sababu yeye hasemagi uongo. Naishia hapo.
Mungu awabariki. Niwaombee sasa ndugu zangu wote wanaonisikiliza. Nitaombea nchi yetu na nitaombea wenye mahitaji mbalimbali, wanaotaka kuoana vizuri, wanaotaka watoto, walio wagonjwa, nitawaombea. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya usiku wa leo ambao umenipa nafasi kuja kuongea na watu wako. Baba, nimewafundisha kuhusu uchaguzi wa mtu ndio hatima yake. Na leo usiku watu wanafanya chaguzi mbalimbali. Wasaidie wafanye uchaguzi ulio sahihi. Kwa maana mtu akikosea katika uchaguzi anapata hatima mbaya. Mungu, wasaidie watu wako, wasaidie vijana wetu kufanya uchaguzi ulio sahihi. Baba, naombea nchi yangu, naombea viongozi wote wanaotuongoza akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Naombea makamu wa rais ndugu yetu Mpango. Naombea waziri mkuu ndugu yetu Kassim Majaliwa. Naomba kwa ajili ya baraza la mawaziri. Naomba kwa ajili ya makatibu wakuu wa kila wizara. Naomba kwa ajili ya mahakama zetu. Naomba kwa ajili ya jaji mkuu na jaji mkuu kiongozi. Naomba kwa ajili ya mahakimu. Naomba kwa ajili ya mawakili. Naomba kwa ajili ya makarani wa mahakama. Wape kutenda haki na wakaisimamie haki, wakaisimamie katiba bila kuipindisha. Naombea bunge letu, naombea spika wa bunge, naibu spika wa bunge, naombea katibu wa bunge na wenye viti wanaosimamia vikao mbalimbali vya bunge. Naombea wabunge wote, naweka mikononi mwako, wape kutunga sheria zitakazosaidia nchi yetu, na zaidi wakaisimamia serikali kama ilivyo katiba. Baba, naomba kwa ajili ya majeshi yetu, vyombo vyote vya dola naviweka mikononi mwako. Naomba kwa ajili ya madaktari wanaohudumia watu kuwatibia magonjwa yao na manesi. Baba, nawaombea usiku wa leo. Bwana, naomba kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania, uiponye na magonjwa mabaya, hasa ugonjwa unaotajwa wa corona. Tunaukataa katika nchi yetu na katika ardhi ya Tanzania. Ninaomba kwa wote wenye kuhitaji wa kuolewa, wakaolewe salama, wakaopate waume wazuri, na wanaohitaji kuoa wakapate wake wazuri. Naombea Bwana wanaojifungua usiku wa leo wakajifungue salama. Na naombea Bwana nchi yangu kwa ujumla wake, na naombea vijana wetu wakafanye maamuzi yaliyo sahihi. Baba, nakushukuru kwa maana umesikia maombi haya, katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu naomba nikiamini, amen.